Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu sana na karibu tena katika kipindi kizuri kabisa ambacho kinakuwa kinakupa yale mambo yaliyojiri kutwa nzima. Bila shaka hii ni Evening Crew na tayari niko na timu kubwa sana hapa studio kwa ajili ya kuweza kukupatia kile ambacho kimeweza kujiri katika kona mbalimbali, ama ikiwa kwenye mitandao ama ikiwa kutufikia moja kwa moja sisi hapa Jamvi Online TV. Asante kwa wale wanaoendelea kusubscribe, kutufuatilia pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Langu jina naitwa Stanislaus Tobias wa Kivumbi, mtoto wa Mama Mbonde. Tayari niko na wenzangu hapa Zuleha binti Isa, niko na Mpoto Jeyala, lakini pia ukiachana na Mpoto Jeyala leo na ingizo jipya jamani.
Mhm.
Si ingizo jipya hili au
Kwa kweli
Kwa kweli.
mnasemaje?
naona.
Jipya.
Mtoto mdogo mdogo mbichi, damu ya
Mbichi.
Ah,
Tanga bwana.
Damu changa.
ah, ah.
Damu changa. Anaitwa Feti
Fatuma.
Fatuma kwa mara ya kwanza.
Mm.
Sasa mbona Feti, mbona kama umebanwa hivi? Mbona kama tukuelewi? Vipi, tatizo ni nini? Mambo vipi?
Hauna corona?
Poa vipi?
Shwari?
Shwari.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Karibu kwenye Evening Crew tena.
Asanteni.
Hajambo shemeji lakini. Basi ametuelewa. Haya, mtazamaji, wakati tukiendelea pia moja kwa moja sasa nimwalike Zuleha binti Isa aweze kutujuza yale ambayo yamejiri katika kona mbalimbali.
Naam. Haya, sawa. Shukrani sana kwa kunialika hivyo, na mimi nimepokea huo mwaliko kwa mikono miwili. Mtazamaji, kama ulivyoweza kujuzwa hapo na Stanislaus Kivumbi, Zuleha Isa kwa sasa na kamata kijiti kuweza kukusogezea zile taarifa mbalimbali za ndani, za nje, tuone nini kimetokea huku. Na kwa kwanza hapa jamani, tunaanza na taarifa hii hapa ya waziri wa afya
Naam. Kwa hapa Tanzania mama yetu Umi Mwalimu.
hapa Tanzania. Unaambiwa huwezi kwenda kwa jirani kabla ya kutokea kwako.
Kabla ya kutokea kwako.
Ya.
Waziri wa afya Ummy Mwalimu amesema tayari Tanzania imepokea msaada wa vifaa vya kujikinga na kupambana na korona.
Ule wa Alibaba. Okay, ndio.
Wow, vilivyotolewa na bilionia wa China Jack Ma na Alibaba Foundation. Ummy amemshukuru pia waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ambaye amepewa jukumu la kusambaza vifaa hivyo nchi nzima ambapo
Okay. Okay. Nchi Afrika, bara la Afrika,
Afrika au bara la Afrika.
bara la Afrika,
Afrika
bara la Afrika.
kumradhi, ambapo katika vifaa hivyo sasa kuna maski, kuna vipima korona, lakini pia kuna nguo ambazo zinatumika kwa ajili ya kujikinga.
Ya kujikinga.
na
Kwamba
Ya.
corona.
usiniguse, yani wewe usinigusie hapa, hata
Okay.
Tusigusane.
ukivaa hivi uniguse.
Nguo maalum.
Nguo maalum.
Okay. Hizo kweli
Nini tena?
zitafika?
Zitafika. Zitafika, zitafika.
Aya, taarifa nyingine hapa ni kwamba
Haziwezi kututosha bwana nyinyi.
Zitatosha. Wagonjwa sio wote.
Okay.
taarifa nyingine hapa ambayo nawasogezea kwa uzuri jamani ni kwamba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa yani TAKUKURU mkoani Dodoma huko inamshikilia aliyekuwa mwenyekiti wa CCM Tanzania wilayani Dodoma Robert Mwinje
TAKUKURU au?
Okay.
kwa makosa ya kula njama na kughushi na kuwasilisha nyaraka za uongo za uteuzi wa waombaji uongozi ndani ya chama hicho.
Okay.
Unajua kosa kubwa sana hilo.
Kosa kubwa sana. Yaani nyaraka ziligushiwa.
Eh.
Okay. Kwa hiyo wanamshikilia kwa uchunguzi zaidi. Aha.
Ewa.
Sawa.
Si sahihi hiyo unajua eh?
Sio sahihi kabisa. Kugushi nyaraka maana yake unasimama badala ya ofisi yenye dhamana.
Eh. Yenye mamlaka.
Kwa mfano unaweza kagushi muhuri wa labda watuseme wa ofisi ya waziri mkuu. Maana yake wewe umesimama badala ya waziri mkuu.
Ya ofisi ya
Sasa endapo yatatokea matatizo zaidi, maana yake una uwezo wa kuingiza ile ofisi kwenye matatizo zaidi.
hizo matatizo.
Kwa kweli. Sio daktari anakuambia. Haya, taarifa nyingine ambayo tunakusogezea kwa sasa kupitia Evening Crew mtazamaji, ni kwamba huko nchini India. Unajua kimetokea nini huko?
India huko?
Huko. Huko India huko.
Sawa.
Eh.
Ni kwamba nchi nzima yawekwa karantini kwa wiki 3 kudhibiti corona.
Nchi nzima.
Wiki 3
Nchi nzima
Nchi nzima.
nchi nzima.
Wahindi unajua wako bilioni 1 point something
Nchi
Tulia hapo hapo.
na nini.
nzima.
Sasa tulia hapo hapo nikusogezee kwa uzuri.
Ni kwamba Waziri Mkuu Narendra Modi ameagiza wananchi wote takriban bilioni 1.3 wa India kukaa nyumbani kwa muda wa siku 21 kuanzia leo.
21.
Aha, mkakati ambao unalenga kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona kwa maana ya COVID-19.
Okay.
Tin.
19, okay. Kwa hiyo serikali imechukua hatua za makusudi kwamba kila mmoja akae
Nyumbani kwake.
Nyumbani.
nyumbani kwake. Basi sasa unajua sasa hivi sisi tunavyofahamu, hususa wa Tanzania tunavyofahamu, kwa sababu wengi bado hatuja halijakuwa kama hivyo kama linavyowatesa wenzetu.
Kubwa.
Ukisema karantini, maana yake watu wanachodhani ni ile sehemu maalum ambayo unaweza ukachukuliwa
Maalum ukawekwa.
Ukapelekwa ya
ukapelekwa kule. Sasa uliposema
nchi
Unajua, ngoja
nchi
nzima.
nikwambie kitu kidogo.
nzima ndio maana tukashangaa.
Kidogo imekuwa kuna mushkeli.
Ngoja nimalizie hii taarifa hapa. Amesema mlipuko wa virusi vya korona usipodhibitiwa kikamilifu huko India itaathiri vibaya na madhara yake yatakuwa makubwa, kwa mujibu wa Wizara ya Afya.
Makubwa. Okay.
Idadi sasa ya walioambukizwa ni 5,000 ni 562 kumradhi jamani.
Okay. 562.
500.
562.
62 hadi hivi sasa India.
Ehe, na waliopona ni 40 tu, wakati waliofariki dunia ni 11 mpaka sasa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ameona njia nzuri ni kuwaweka karantini.
Ni kukaa
Modi amesema huduma pekee ambazo zitaendelea kutolewa ni zile za maji, umeme, afya, moto, chakula na mahitaji muhimu ya nyumbani. Maduka na viwanda, majengo ya biashara, ofisi, masoko na sehemu zote ibada zitafungwa kuanzia leo. Kuna ile kauli unasema kwamba Mungu yuko kila mahali.
Yuko popote.
Kwa hiyo geuza nyumba yako sasa kuwa sehemu ya ibada.
Sehemu ya ibada.
Inawezekana. Unajua, ukiwa unalizungumzia hili jambo kama sio mfuatiliaji mzuri, unaweza ukahisi ni jambo ambalo lipo tu au ni jambo ambalo kila mmoja anaweza likamkuta na likaendelea.
Anaweza kalifanya.
Lakini kwa baadhi ya nchi za wenzetu kwa hivi sasa tukizungumzia kwenye nchi ambazo zimeathirika zaidi, mfano kama Italy, Spain, Marekani, China kwenyewe,
Ya Marekani, China yenyewe, lakini sasa hivi kidogo hali
Uchina iliathirika zaidi, lakini hivi sasa ile nafasi yake imechukuliwa na Italy.
ya
Ya, kwa
Italy.
Kwa hiyo nadhani ni swala ambalo limekuwa kweli linaitesa dunia hasa
kweli. Na
katika kipindi hiki ambacho unakuta idadi kubwa ya watu wanapoteza maisha kulingana na vile ambazo takwimu zinatokea na virusi vinavyozidi kusambaa.
Virusi hivyo.
Kwa hiyo ukicheki India, India ni moja kati ya nchi duniani ambazo zina idadi ya watu wengi sana.
Wengi sana.
Sawa.
Ehe.
Tukisalia hapo hapo Kivumbi pamoja na Mpoto sambamba na Fatuma, ni kwamba taarifa ambayo nyingine ambayo inahusiana kidogo na ya India ni kwamba Italy yatangaza vifo 743 ndani ya masaa 24, wakati WHO yatahadharisha Marekani.
Okay.
Sawa eh?
Okay.
Hali hii imeendelea kuwa mbaya nchini Italy baada ya nchi hiyo kutangaza vifo vya watu 743 ndani ya masaa 24 na kufanya nchi hiyo kuwa na jumla ya wagonjwa 6,820 ambao wameambukizwa virusi hivyo vya COVID-19.
Okay.
Sawa eh?
Okay.
Wakati sasa jumla wakati maambukizi hayo kwa ujumla ni sawasawa na 69,176 kwa ujumla, yani tukizungumzia kwa ujumla.
Hiyo kwa wapi?
Kwa ujumla, kwa ujumla, kwa ujumla, yani kwa ujumla wapi?
Kwa yani kwa tupe takwimu sasa hivi. Kwa ujumla, kwa maana ya Afrika, kwa
Aya.
Au India.
maana ya dunia, kwa sababu nachofahamu mimi mpaka leo asubuhi, maana yake watu ambao walikuwa wameambukizwa duniani kote ilikuwa ni zaidi ya watu 300,000.
Aya, sawa.
Zaidi ya 300,000.
Sawa, na 30, 300,000, zaidi ya watu 330,000.
Tatu na thelathini.
Sawa. Wakati vifo vikiwa ni zaidi ya watu 14,000 na mia kadhaa kadhaa
Duniani hiyo.
Mpaka leo nakuja kazini.
duniani, mpaka
Duniani hiyo.
Dunia, achana duniani sasa.
Duniani.
hiyo tuzungumzia labda kwa Afrika
Hii ya wapi?
Tunazungumzia mbona
India.
au Asia au India, bado India.
mnanilazimisha? Mbona mnanilazimisha?
Tunataka takwimu sahihi tuone namna.
India, India.
Sawa, tulieni sasa niwaelekeze. Narudia hii taarifa kwa uzuri, sije nikafanya defamation hapa. Ni kwamba Italy yatangaza vifo 743 ndani ya masaa
Hiyo Italy.
Ndani ya masaa
24.
Okay.
24.
Sawa eh?
Ndio.
Wakati WHO ikitahadharisha Marekani.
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 Hali hiyo imeendelea kuwa mbaya nchini Italy baada ya nchi hiyo kutangaza vifo hivyo 743 ndani ya masaa 24 zilizopita na kufanya nchi hiyo kuwa na jumla ya
Okay. Ya kesi au matukio.
Matukio.
6,820.
Okay.
Hapo nadhani nimekaa clear.
Hapo
Hapo umekaa clear. Maana yake tayari wana vifo 6,000.
Haya, sawa.
Okay.
Haya, sawa. Aha, hapo tumeelewana.
Hapo nimekuelewa.
Hapo tushaelewa.
Sawa, taarifa nyingine hapa kwa haraka haraka.
Au Feti ndo hajaelewa.
Feti hujaelewa?
Nimeshaelewa.
Umeelewa nini? Wala Hasani, umeelewa nini leo?
Feti umeelewa nini?
Ehe.
Rudi kwenye rokoo,
Feti.
tuje kujua kipi ni kipi kwako.
Samani.
Kipi ni kipi?
Kipi ni kipi kwa Feti. Haya, taarifa nyingine hapa kwa haraka haraka mtazamaji ni kwamba Uingereza ya haya wataka watu kukaa ndani na ni marufuku kuwa na vigenge au mkusanyiko wa watu zaidi ya wawili.
Okay. Ya wawili.
Ya sio lazima.
Sio lazima. Watu wanaweza kwenda kufanya mazoezi nje ya nyumba mara moja kwa siku, kusafiri kwenda na kurudi ofisini panapo lazima, kwenda dukani kwa mahitaji muhimu na kwenda hospitalini.
Okay.
Sawa eh? Maduka yanauza bidhaa zisizo za umuhimu yametakiwa kufungwa na mikusanyiko ya watu zaidi ya wawili katika maeneo ya wazi imezuiwa. Yote hii ikiwa ni kuweza kuchukua tahadhari juu ya virusi hivi
Vya corona.
Virusi vya corona.
Naona
Hapo unajua ni Uingereza eh? Okay. Uingereza ni nchi ambayo pia tuseme watu wengi sana wana shughuli pale, hususan hata nchi nyingine nyingine, hata sisi. Alafu ukiangalia pale kuna wanamichezo wengi wa Afrika wako pale. Ukiachana na hivyo tu kuna watu wanafanya shughuli pale. Kwa hiyo unaona kiuchumi hata swala hili linapokuwa linazidi yani kulikumba Ehe.
Kupamba moto.
Maana yake tunaona hata ile kiasi au kipato ambacho kilikuwa kinaingia kwa siku lazima kishuke.
Kishuke.
Sawa eh? Wapo wataalamu wa mambo mbalimbali jinsi ambavyo wanazungumza, unakuta wanaiangalia Uingereza kama ni nchi ambayo mojawapo ambayo inaathirika vikubwa sana kiuchumi.
Yeah.
Ehe. Kwa sababu kila kitu wao, labda sasa hivi ndio hii teknolojia ya kufanyia kazi kwenye mitandao, mtu anakaa nyumbani anafanya hivi. Lakini wenzetu tayari najua walishakuwa na hizo system zamani.
Wanatuma walishaanzaga muda mrefu, ni mwendelezo tu.
Kwa hiyo sasa hivi hata kama limetokea basi lakini kuna vitu ambavyo lazima vitakuwa vinakwamishwa.
Yeah.
Haya, sawa, vizuri sana. So Stanislaus,
Mm.
jamani, Kivumbi.
Ulimi hauna mfupa.
Haya, msiandike lakini.
Ehe.
Usiandike. Taarifa nyingine hapa ambayo nakusogezea tena ni kwamba hii inatoka nchini Kenya.
Mm. Jirani zetu.
Kivumbi, jirani zetu hapo tu hapo, yani karibu tu.
Okay.
Kama hapa na hapa.
Huwa na mdomo.
Wafungwa 180 waachiwa ili kupunguza msongamano huko gerezani.
Okay.
Aha, ili kudhibiti maambukizi ya corona.
Okay.
Sasa
Wafungwa zaidi ya wafungwa 180 kutoka gereza lenye ulinzi mkali la Shimo la Tewa lililopo huko Mombasa
80.
Mm.
wametolewa gerezani na kutakiwa kukamilisha vifungo vyao nyumbani.
Nyumbani.
Hii raha iliyoje! Unajua kuna kwa upande mmoja ni raha eh?
Ah,
Hivi Kivumbi au Saidi assume kwamba wewe ndio mfungwa.
Raha lakini
Tayari ushatolewa.
Hii hatuwezi tukaizungumzia kama ni raha kwa sababu
Athari zipo.
Yaani katika upande wa pili unajua shilingi na pande mbili.
Ndio.
Tunaigeuza upande wa huku sasa.
Ndo nachojaribu kukiweka sawa.
Raha yake ipo ndogo sana.
Hatuwezi kukizungumzia kama ni raha kwa sababu moja. Wengi wanaenda kule kufungwa kwa sababu kuna vitu wamevifanya, maana yake na hukumu ndio ikatolewa hivyo.
Makosa mbalimbali. Mm.
Aidha unaenda gerezani kwa sababu umeshindwa kulipa fidia au ilikulazimu lazima ukae
Ukae gerezani.
Ukae.
gerezani.
gerezani.
Kwa hiyo pengine kama mtu alitakiwa labda, na mara nyingi najua serikali yoyote duniani hata kama kuna tukio kama hili haiwezi tu ikaachia wakasema watu wote labda muondoke au kuna wale ambao labda wana vifungo fulani au wameshatumikia sehemu fulani
Wakae nyumbani. Wanakaribia kumaliza.
Bado kuna muda fulani
yanakaribia kumaliza, ndio anaweza akaambiwa bwana, sasa hiki utamalizia nyumbani kwa sababu labda umebakiza mwezi mmoja, utakuwa unakuja kuripoti na kuondoka.
akapata ruksa.
Ehe, ndio hapa anasema hivi.
Kwa hiyo ni jambo zuri.
Anasema hivi, imeelezwa kuwa idadi kubwa ya walioachiwa wametumikia robo tatu ya vifungo vyao.
Yaha, yale yale.
Yale yale.
Na wametakiwa kumaliza adhabu zao nyumbani bila kufanya uhalifu wala makosa ya aina
Ya aina yoyote.
Yote.
yoyote.
Maanake ukikamatwa tena unafanya uhalifu au umerudia makosa yale, utalazimika kuongezewa adhabu kali zaidi.
Yale yale.
Haya, wafungwa hao watakuwa chini ya uangalizi na watapangiwa kufanya kazi za kijamii chini ya uangalizi wa polisi, na wametakiwa kuripoti kwa kamanda wa polisi katika vituo ambavyo walivyokamatwa ndani ya saa 48
Na nane.
Ne.
baada tu ya kuachiwa.
Nimeona hata Tanzania pia tumechukua hatua kwenye hilo. Sasa hivi wanasema kesi ambayo haijakamilisha upelelezi hawaruhusiwi kuifikisha mahakamani, na baadhi ya wafungwa, baadhi ya washtakiwa sasa hivi wataanza kusikilizia kesi zao wakiwa huko huko magerezani au mahabusu tunaita huko huko mahabusu.
Nyumbani. Nyumbani.
Kwa hiyo ni swala ambalo niliona pia hata jaji mkuu wa Mwanza alizungumza kwamba pengine sasa hivi hata idadi ya wasikiliza kesi na idadi ambayo ilikuwa ya watu ambao wanaenda mahakamani kama wasikilizaji, wasindikizaji, kwa sasa inatakiwa tuchukue hatua na ipungue zaidi.
Wa Mwanza.
Kwa hiyo nafikiri ni hili swala linaenda mbali zaidi hivi sasa.
Epusha msongamano wa watu.
Naona kila nchi sasa hivi inaanza.
Kuchukua tahadhari.
Tuliona Irani waliachiwa wafungwa wengi sana, zaidi ya watu wa 54,000, lakini wali limit kwenye makosa ambayo yalikuwa yanatakiwa watu kuachiwa.
Ya. Ndugu zetu.
Hivyo.
Haya, sawa. Haya, taarifa nyingi ambazo mtazamaji leo hii tunakusogezea na sio leo hii. Leo si nimekula nini? Na sio tu kwa leo.
Sisi tunafahamu hali ya hewa bwana.
Hali ya hewa ya.
Alikotokea si tunapajua.
Haya bana. Mtazamaji, huo ni uchochezi.
Kwanza umekuja na gari we.
Tunaendelea. Taarifa ambazo kwa siku hii ya leo tumekusogezea nyingi nyingi sana zinahusu corona, maambukizi ya virusi vya corona.
Okay.
Na hii hapa ambayo pia ninakusogezea tuseme ni ya mwisho. Ni kwamba
Ya mwisho kwa wakati huu.
Wakati huu.
kwa wakati huu hapa. Sawa, nimekuelewa. Huko DRC ni kwamba Rais Tshisekedi atangaza hali ya dharura, mipaka yafungwa. Rais Felix Tshisekedi ametangaza hatua hiyo baada ya maambukizi ya virusi vya corona kuendelea kuongezeka. Pia ametangaza kusitisha safari za ndani
Na nje.
Na nje.
na nje ya mji mkuu wa nchi hiyo huko Kinshasa.
Wa nchi hiyo. Okay.
Aidha, ameagiza jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kuhakikisha maagizo yaliyotolewa yanatekelezwa ili kukabiliana na mlipuko wa gonjwa hilo. Aha, sawa. Na taarifa hii naona imekaa kwa uzuri hapa. Si ndio?
Okay. Kama inavyozidi kuelekezwa, tuendelee kuomba pia, wa viongozi wa dini wanatuendelea kuambia tuombe, wakati kitabibu tunaendelea kujikinga, wakati huo pia na mambo mengine yakiwa yanaendelea, lakini naamini kwa juhudi za makusudi kila mmoja anachukua tahadhari.
Kujikinga zaidi. Achukue tahadhari yake.
Tahadhari. Mimi kwa upande wangu nimehitimisha hivyo.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, kuhakikisha kwamba tuko sawa sawia, bila shaka mimi sanitizer yangu ninayo hapa, na
Aha.
Ehe.
pengine hata wewe unaweza ukawa una hand sanitizer ya kwako na mambo yakawa mazuri zaidi. Hapa inaeleza kwamba kills bacteria asilimia 99.9, yani tumeacha ile moja.
Moja.
Hiyo moja ndio yani kapona pona kachoropoka, lakini zote kwa zote.
Zipo hapo.
Kwa hiyo ukiwa na kitu kama hiki pia inakuwa vizuri kuosha mikono yako kwa uzuri kabisa, na pengine ukiwa nani kidogo na mambo yakawa mazuri sana.
Sasa Kivumbi umenawa. Saizi umenawa.
Nishanawa wewe, kwani lazima wewe.
Mtazamaji,
Mimi nanawa, kuna wala mimi nishanawa.
tutarudi.
Mimi nishanawa.
Tutarudi baada ya muda mfupi.
Haya. Ndo nafunga sasa. Tunasema nimefunge. Mimi kwa naelimisha watu bwana Zue, acha mambo yako. Zulia.
Nitarudi na nani?
Haya, oya nafunga. Baada ya kupaka sanitizer hivi sasa, mtazamaji wa Jamvi Online TV, asante sana kwa wale ambao mnaendelea kushiriki katika masuala mbalimbali, kutufuatilia pia. Usisahau pia kusubscribe, kucomment, kulike na vile vile kuweza ukitaka kushirikiana basi tutashirikiana vizuri, lakini jamani tuwe makini na tufuate sheria zile ambazo tunaambiwa na wataalamu pamoja na serikali katika kuhakikisha ugonjwa huu tunautokomeza kabisa. Asante pia kwa crew yangu na niwatakie pia siku njema wakati kwa tunamalizia Hii ni Jamvi Online TV.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.